If the president has an issue, and he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law. Wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa hivi yupo taabani. Serikali imejitokeza hadharani na kusema ya kwamba wakati wowote itakuwa inamkamata kwa sababu yeye ndio anashukiwa huenda alihusika kwa njia moja ama nyingine kupanga yale maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 huu mwaka 2025. Maandamano ambayo yalifanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya, maandamano ambayo yalileta madhara zaidi kuliko mazuri. Na sasa mbunge wa Kapseret Mheshimiwa Oscar Sudi anasema ya kwamba baada ya wale wandani wa Rigathi Gachagua kukamatwa kuhusiana na kupanga maandamano hapa nchini Kenya, sasa watakuwa wanamkamata huyu Rigathi Gachagua pia na yeye wamweke kizuizini. Hapo awali watazamaji wangu, mkubwa wa DCI Amin Mohamed pia na yeye alikuwa amedokezea kwamba endapo Rigathi Gachagua atapatikana na makosa yoyote hapa nchini Kenya kwa kupanga maandamano ama makosa mengine, pia yeye hayuko above the law na atakamatwa na apelekwe kizuizini. Hili swala la kumkamata Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, linaonekana limekuwa likipangwa kwa muda mrefu. Ukiona inafikia mahali mpaka huyu Oscar Sudi anazungumza hadharani na kusema ya kwamba sasa watamuendea huyu Rigathi Gachagua na wamkamate. Na Rigathi Gachagua na yeye anaendelea kumexpose William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza vile ambavyo wanaendelea kupanga goons wakavuruge maandamano ya amani ambayo itakuwa yanafanyika tarehe 7 mwezi wa 7. Alafu hiyo lawama yote iwekelewe vijana wa Gen Z waanze kukamatwa kiholela, ikisemekana ya kwamba wao ndio walileta fujo, ghasia na kuibia watu katika haya maandamano ya Saba Saba. Watazamaji, kabla ziendelee zaidi, nataka muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mbunge Oscar Sudi akizungumza kuhusiana na mipango ambayo serikali inaifanya ili kumtia mbaroni huyu aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ya Oscar Sudi, na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Wamunyoro, naona umeenda incitement yako ya kawaida. Unasema ati Susan ameomba sijui rais washike nani, sijui Mbarire amesema ameomba rais washike nani. Hapana, hawa ndio walipanga demonstrations. Ukiwa wewe ndio financier ya hiyo mambo yote ilifanyika. So wacha hiyo unasema ati sijui wamepangiwa kisiasa. Hiyo sio siasa. Baada ya hao ni wewe tunashika. Huwezi ukatoa pesa ya kuharibu mali ya watu kwa sababu ya siasa. Huwezi ukakuwa ukiongea kila siku hate na kuchochea wananchi na kuchoma police station na kutaka kunyang'anya polisi bunduki. Hiyo ni nchi gani hiyo? Haitakuwa hii nchi. So jua baada ya hawa ni wewe unashikwa next. So acha hiyo story unasema hapo kando. Hiyo ujuaji yako hiyo kidogo na ugaidi kidogo hiyo, si ndio wagaidi kukushinda. So hata wewe uko kwa laini ya kushikwa. So ukaa ukijua.
I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto.
Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi.
Kuna goons walipangwa na MPs na polisi wakakuja kuchoma mali huko, si ndio? Kuna hii maneno yanasemekana ya Monday ya Saba Saba. Saa hii tunaongea saa hii, wale goons ambaye wanapangwa kuja kuhangaisha watu hapa Nyeri na huyu mjumbe wa hapa wanakutana pale Sun City Hotel Sagana. Mkutano unaendelea saa hii na polisi wako hapo na goons wanapanga vile watakuja kuchoma mali ya watu, alafu wakuje kushika watoto wetu kuwawekelea makosa. So wewe mheshimiwa wa Mathira, tafadhali hiyo mkutano naendelea naye na polisi muko pale mnapanga. Tungetaka kuuliza vijana wale wako hapo karibu Sagana, mkimbie hapo Sun City ndio mtoe hiyo watu hapo mbio. Hao wanapanga hiyo maneno.
Commissioners akapeana direction vijana wetu wa mlima wahangaishwe kuliko kushika wahuni wale ambaye waliharibu mali, wanashika vijana wetu ya hapa. That is what is happening. Nairobi wakati ya Uhuru Kenyatta aliweka CCTV kila pahali. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii. This community is under siege and serious persecution and intimidation. William Ruto wants to intimidate and persecute this community into submission. It will not happen.
Naam, watazamaji, sio huyu mbunge wa Kapsaret Mheshimiwa Oscar Sudi peke yake ambaye amekuwa akipendekeza Rigathi Gachagua atiwe mbaroni. Viongozi wengi kutoka kwenye upande wa serikali ama upande wa UDA wamekuwa wakishinikiza sana serikali imkamate huyu Rigathi Gachagua, lakini William Samoei Ruto yeye inaonekana hataki kumguza Rigathi Gachagua kwa sababu anajua madhara ya kumguza Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini. William Samoei Ruto hataki kujiletea shida zaidi kuliko yenye anakumbana nayo sasa hivi. Kumkamata Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba kunaweza kuleta hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto anaweza kushuhudia jambo ambalo hajawahi kuliona. Wananchi wanaweza kuingia kwenye maandamano. Na unajua watazamaji wangu, maandamano ni jambo ambalo William Samoei Ruto anajaribu kulikwepa sana ndani ya serikali yake sasa hivi. Kumkamata Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, wananchi watajitokeza na waanze kuandamana, na William Samoei Ruto hawezi akakubali jambo kama hilo. Nani ambaye anaweza kumkamata Rigathi Gachagua kweli? Hata wale wengine wanajua madhara ya kumkamata Rigathi Gachagua. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hayo matamshi ya mbunge wa Kapsaret Mheshimiwa Oscar Sudi akizungumza kuhusiana na mipango ambayo wanaifanya ili wamkamate Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini. Je, unaona itakuwa rahisi kwa Rigathi Gachagua kukamatwa? Na je, akikamatwa ni yepi ambayo yatatendeka? Madhara ya Rigathi Gachagua kukamatwa ni gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji. Na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu ama kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.